Kwa mama yetu, Mama Mtafi, ambaye ni mama mzazi wa huyu. Haleluya. Tunasemaga njoni tumsifu Mungu hapa, watu mnaderemka. Yule mama anamsifu Mungu. Ni bibi, lakini akikupigia hii unashangaa. Ninazo video zake. Yaani yule mama ni bibi. Wewe angalia mtoto wake yuko hivi. Ni bibi. Twende kwenye step. Weka mbali watoto. Vijana leo mliona kwenye grupu niliposti video. Yule bibi anaupiga hivi, wakigeuka nao. Ah! Nikasema yes. Alafu sisi hapa tukisema watu mnajilende mla lende mla lende mla lende mla. Wewe hujajua Mungu alikokutoa. Laiti ungejua, hata tukisema sifa ungemshangilia Bwana kumtukuza. Yule mama mimi alinibariki. Anacheza. Nashangaa hao wewe uchezaji. Wakati mama kwenye step niweka mbali na watoto. Bwana apewe sifa. Yaani kule maisha ya kule ni baridi, lakini tukiingia kwenye sifa kwa tunaliweka pembeni. Ah, tumeenjoy. Tumeenjoy. Acha tukupe umbea, tumeenjoy. Kuoga baba. Ni kwamba tu nilikuwa na mchungaji, ila ningekuwa peke yangu, ng'ombe. Wewe. Baba, ni kwamba tu nilikuwa na mchungaji na nilikuwa nampa kamgomo. Ananiambia wewe mwanangu usinizalilishe, twende tukao. Nenda kaoge. Baridi. Haijali, yani hapo tumevaa shati, umevaa jaketi na blanketi, lakini baridi unaliona kama vile ninapita kwenye blanketi. Wewe jiuliza, tumetoka na mafuta Dar es Salaam ya kujipaka, kitendo ya kufika Mbeya yamekuwa ya baridi. Nikamwambia baba, haya mafuta tumeyanunulia Mbeya, tumetoka nao Dar. Maana tumetoka nao Dar. Mbona ya baridi hivi? Lakini kwenye chakula saluti. Hivi ngoja nikwambie, alishawahi kuja mgeni nyumbani kwako ukampigia kuku na kuku kampa aondoke naye akiwa amerostiwa. Tumejipaka Mbeya. Kuku mzima. Ngoja nikwambie leo siku ya furaha. Yaani kikuku kimetobolewa hapa katikati, kimeondolewa vile vitu vya ndani tu vyo, vikasafishwa vile vimaini vifirigisu hivi nini vikarudishwa. Alafu miguu ikakatwa hapa. Kakuku kakarostiwa kazima kazima. Yaani kawekwa kwenye sahani unakakata wewe. Ah, wewe. Ah! Wewe, sio broiler. Sio yale makuku ya kwenye umeme. Oji. Haleluya. Na wanajua kupika kurosti. Ai ai ai. Acha kabisa. Tukapewa tuje naye kwenye viatiboti. Ah! Wewe. Ah! Tena turudi kule. Ah, nitamshauri baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukienda kule andaa majaketi matatu au matano kuanzia. Mimi alinionya hawa hapa. Nikabeba kijaketi utafikiri mfuko wa Magufuli. Kilichonikuta kule. Haleluya. Ah, nilisema huko ndo kuwa uyaoni. Watu waambie pigeni makofi. Eh? Hapo sasa ndo kipengele tena. Kwenye mili. Haya, kwanza mimi nikawa najiuliza kwa msosi huu wa Mbeya, why mama mchungaji ni Cheusi Manga? Yaani nikawa najiuliza kabisa kwa sababu huu msosi wa Mbeya huu mchungaji haikutakiwi mke wake amuite Cheusi Manga. Yaani sisi tumekula kawiki tu kamoja tukaanza kujishangaa, baba vipi? Imenawiri. Hata sio mafuta haya, msosi. Hatupaki Carolite, Msosi wewe. Ogopa. Waswahili wanasema hizi ni za wachache. Na kweli ni za wachache. Mama mchungaji, ukienda kule ndo nakwambia, maana ukienda kule umekuwa mgeni. Ukienda kule nikwambie tu, ukienda kule naongea, ukienda kule labda kwa sababu wewe ni wa kule wanaweza wasikupikie kuku, lakini na imani watakupikia. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Unakula kipaja hiki unakitunza nyingine, maana wanaleta ni kuku nzima, unalitunza kingine, unaelewa? Unakifanya umeshiba. Watahangaika yeye mwanetu mwanetu. Sisi walikuwa wanatuhangaikia wewe kiti moto, mama leta. Wao tunakula kidogo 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 mpaka mwisho wa siku nyingine tukaondoka naye. Bwana apewe sifa. Sasa usifunge safari ya kwenda Mbeya wakati hauna mwaliko wa kwenda Mbeya. Tuambizane ukweli. Maana hapa natoa sifa, kumbe Mbeya kuna kuku, ukaamua kwenda. Kitakachokukuta sisi hatupo. Haleluya. Utakachokutana nacho kule hatupo. Haleluya. Kwa kweli furaha ambayo tumeipata kule hatuwezi tukaielezea hapa, maana ni kubwa. Ushawahi kuona wewe unapokelewa kifahari wewe? Tembea kwenye gari, hakuna kukanyaga wewe. Nimesema haya maisha ningekuwa nayo daya ningenenepaga mimi. Wewe nione nimebadilika kidogo. Sema tu nimekaa siku mbili tatu hapa da. Ningekuja leo usiku nikaamkia hapa, ungesema huyu mbunge katoka wapi? Haleluya. Yaani mwendo wa kutembea kwenye gari tu. Na dereva. Kwa kweli Yesu ni mzuri Bwana. Haleluya. Yesu afu tukaenda kijiji kimoja magari hamna. Kagari chetu watu walijaa. Wakakazunguka kagari, utafikiri kaja rahisi, lakini tumekuja marahisi kutoka kwenye ufalme wa mbingu. Lakini pia watu wa kule walipata baraka kutoka kwetu kupitia kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Walipokea vya kwetu ambavyo Mungu alikuwa ametupa tuvipeleke, na walibarikiwa. Lakini wakasema mkienda da wapeni furaha ya moyo itokayo mbinguni. Haleluya. Wangapi mnapokea furaha kutoka Mbeya? Akija mgeni kwako mchinjie kuku mwingine mpaende naye. Akifika kule alafu ngoja nikwambie tu, sio kama tulipewa kuku tu aliyepikwa, hata wabichi tunao, tunawafuga, tumekuja nao. Haleluya. Wewe ngoja nioe siku mbili tatu nitembelee kwangu, nitakuchinjia kuku wa kienyeji.
Amen.
Nimemtunza, sio yule, niko naye mpaka leo. Lucas yupo eh? Yupo. Tunamtunza huyo. Alafu nimeona mbona kama Mwanza wanatuzingua. Haleluya. Watu wa Mwanza tunafeli. Mbeya wako juu bwana. Haya. Bwana wewe, nilipofika Mbeya nilikuwa sijawahi. Ehe, lakini nilipofika kule alafu ngoja nikupe kitu kingine cha maajabu sasa. Ukienda kule usijifanye una usingizi sana. Ukijifanya una usingizi unaamka asubuhi, unaamka unafikiri asubuhi kumbe saa 10. Yaani jua la kule ambalo sisi huku ni la saa 1, kule ni la saa 10 mchana. Unaiona hiyo? Unaamka tunaenda kunawe. Wanakucheka kaka na kenendo kameamka sasa hivi. Haleluya. Mazingira tofauti tofauti.
Kuna mazingira tofauti. Kajua kakule sio kakali sana kule, yani hapa penyewe navumilia tu ili koti, lakini kule haya, yani hata kama ungeongeza na jingine, amani. Tumepewa furaha ambayo itokayo juu, na tutakapoipokea hiyo furaha hakuna mtu wa kuiondoa, maana ni furaha itokayo kwa Baba aliye mbinguni, na tunayo furaha ndani yetu, na lazima tuishi maisha ya furaha kwa sababu tunaye Yesu. Bwana apewe sifa. Tunaye Yesu. Hatukusafiri kwa huzuni, na siku tunaondoka tumetangulizana na gari. Tumefika Mbeya, tumekaa kwa mchungaji, tunaangalia taarifa ya habari, tunaambiwa hili gari lidondokea wapi? Iringa. Na hilo gari yani lenyewe limetangulia kutoka Mbezi, tukawa tunakimbizana nalo, tukaenda kulipita Morogoro, kwa lenyewe likawa nyuma, sisi tukawa mbele, lakini lilipata ajali siku hiyo hiyo saa 7 usiku Iringa, na sisi tumepita hiyo saa 7 Iringa, na yenyewe imepita saa 7 Iringa, ikapata ajali. Madereva, maana gari ziligongana, madereva wote wakafa. Lakini sisi kwa sababu tulikuwa tunayo furaha ambayo tumetoka nayo Dar es Salaam, tulifika salama. Bwana Yesu asifiwe. Tulifika salama, na tulipoondoka kule tulitoka na furaha, hatukuacha huzuni kwa mtu yeyote, na ndio maana tulifika salama hata huku. Bwana apewe sifa. Tulimuona Mungu, tumeona Bwana akifanya kupitia furaha. Hebu tamani siku ya leo muone Bwana kupitia furaha yako akitenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana hawezi kutenda kwenye huzuni. Shetani ndio mtu wa huzuni. Ukitaka uishi kwenye maisha ya huzuni, elewa unaishi kwenye mfumo wa kishetani. Tunayo furaha itokayo juu, ni furaha ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha ya Baba. Furaha ndio imetubeba hata leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuletwa hapa na huzuni, tumeletwa hapa na furaha. Unapoamka asubuhi unaona leo ni siku ya Jumapili, unaishangilia sana siku yako. Kwa sababu gani? Ni siku ya kumwabudu Mungu, upate kuona furaha ya maisha yako. Kuna watu tunajifunga milango, tunajifungia milango kupitia huzuni. Unashangaa siku nzima kuamka asubuhi umenuna, mpaka siku nzima inaisha umenuna, hakuna chochote ulichokipata. Kumbe baraka zako siku hiyo ndio ilikuwa ni siku ya kushuka baraka, lakini huzuni na block.